Yenye watu wameongea kuhusu finance bill, na hata mimi niko na kitu yenye ningetaka kusema finance bill. Hii serikali ni yetu na tuna support sana, lakini kwenye inapotea still it's wise kuikosoa. One, hii finance bill ikipita life will never be the same again. Sababu kitu ya kwanza lazima tutarudi kwa kuweka pesa kwa godoro. One, ni wanaume wengi sana wanaamkaga mapema kwenda kutafuta pesa, na ukiwauliza hata wao wenyewe hawajui. So mostly these guys ni brokers zenye mtu huwaga anafanya kazi, na akifanya kazi yenye anafanya maybe kazi ni ya milioni 10, na hiyo kazi ya milioni 10 unakuta kwa hizo milioni 10 zako ni ngiri 100, so unakuta that is 1% profit, lakini unakuta serikali inataka 2.5 profit. So for that reason ni kumaanisha serikali inataka kukuingia 1.5 percent, na hiyo pesa wewe mwenyewe hazikukusaidia, wewe mwenyewe haukuzipata. The other thing ni kuwa with this maybe 1% huyo mtu atapata kwa ile biashara yenye atafanya, kuko na other logistic costs, so ni kumaanisha atakuwa na hasara juu ya hasara. So ni vizuri serikali ielewe saa zingine watu wanafanyaga kazi ya pesa mingi sana, lakini when we come to profit margin unakuta ni 0.5% 1%, lakini hii serikali inataka 2%. The other thing, kuko na hii mambo ingine ya pesa zote zenye zimeingia kwa akaunti yako. Saa hii accountants walikuwa career zao zimekufa. Sasa career za accountants zimefufuka, sababu lazima tukuwe na kurudisha mahesabu hata kwa wale watu wenye hawafanyangi kazi. For instance, kama sisi tunatumiaga watu wa mijengo pesa waweze kujenga. You can imagine once umetumia huyo mtu wa mijengo hii pesa na ni pesa za transfer anunue kitu, zina it's assumed ni pesa zenye amefanya biashara nazo, so zinafaa kurudishwa kozi, zinafaa kurudishwa tax. That means watu sasa wataacha mambo na bank, wakuwe watu sasa watafanya biashara in cash, sababu not all money zenye zinaingia kwa akaunti yako zinakuwaga ni income. Sio pesa zote zinakuja, zingine zinaweza kuwa gift, so si kazi ulikuwa mnafanya those, hiyo pesa haifai kutaxiwa. Maybe hii pesa inaweza kuwa ni mdosi wako anakutumiaga ufanye kazi ya shamba ama ufanye kazi ya mijengo ama ufanye kazi maybe umpelekee pahali kuko na biashara anafanya. So na ile biashara yenye anafanya ametaxiwa. Sasa wewe nawe wewe tu ni daraja ya hiyo pesa, hata huguzi hata dururu, na unakuta bado utalipishwa na hii finance bill. So mimi kwangu mimi naona tutarudi so many kilometers back. To avoid that, mimi naomba watu wakuwe na a lot of wide consultation, sababu mnajua hii Kenya kitu moja tu ikipita then kureverse inakuwa a very tall order. So kindly wabunge wetu tunawapenda sana na ni vizuri kulisten, sababu mimi naangalia naona hata hiyo pesa mnatafuta hamtaiona, sababu watu wakiweka pesa kwa magodoro sasa mta bottleneck, it will be a lose lose situation. Watu hawatapeleka pesa kwa bank, watu hawatafanya biashara, na nyinyi nanyi hata hiyo mlikuwa mnatafuta hamutazipata, hata madeni hamutazipata. Ile kitu ingine kulipa kodi kunafaa kuwa ni patriotism, mtu kujitolea kulipa kodi, lakini hakuna kitu mbaya kama kulipa kodi na maybe services kwa umbali hazionekani. Or else unasikia watu tu wanaenda kutoa makanisani milioni 20, naye mtu anasema badala ya nipeleke hii ugali kule kwa meza, si hata yeye atakulia kwa jiko. So to avoid that, kindly let's be patriotic. Pesa zenye tutatoa tafadhali wacha ziende kwa miradi yenye serikali imetarajia, lakini si kusikia hakuna deni imelipwa tena, mara tunasikia tu ni watu huku juu wanatusumbua na chopa.
Tafadhali, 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 watu wapendane na watu wakuwe na a lot of consultation.